Bosi.
Msemaji wa makao makuu.
Kabisa, msemaji wa makao makuu ya nchi, msemaji wa matajiri wa soka.
Lakini mlifungwa mechi ile iliyopita pale uwanja wa Uhuru.
Ya, ni kweli tulipoteza mchezo dhidi ya Pan Africa, mchezo ambao ulipigwa Jumamosi, lakini kuteleza si kuanguka, na nimewaambia kabisa nikiwa kama msemaji wa matajiri wa soka kwamba wapige kabisa msimamo wa ligi, wapige kabisa picha msimamo wa ligi, kwa sababu wenye kinara chetu tunarudi, na Jumamosi tuna mchezo dhidi ya African Lyon, tunacheza Tanga. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana. Kufungwa ni kawaida, lakini tunakwenda Tanga kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu na tunaendelea kujikita kwenye kilele, kwa sababu kila ambaye anatufukuza sisi anapiga sana mark time, mark time, mark time. Kwa hiyo nimewaambia kabisa wapige kabisa msimamo wa ligi, wapige picha. Walipo juu pale ni JKT Tanzania, wapige picha msimamo wa ligi mapema, kwa sababu tunajua tu Jumamosi tunawashusha, tunakaa kwenye kilele chetu. Kwa hiyo Jumamosi tuna mchezo Tanga dhidi ya African Lyon, mchezo utapigwa saa 10 kwenye uwanja wa Mkwakwani. Tunaomba mashabiki wa Tanga wajitokeze kwa wingi, waje kushuhudia matajiri wa soka na washuhudie pia timu ya kwao. Kwa hiyo ni kweli tulipoteza mechi, lakini tumeamka, na uzuri ni kwamba timu inaondoka kesho Alhamis inaelekea Tanga kwa ajili ya mchezo wa African Lyon. Kwa hiyo bado tunaendelea kusaka kilele chetu. Nimesema msimu huu hakuna kutuzuia. Tutateleza, tutajikunguta, tunaendelea na safari. Kaka, sisi kupanda ligi kuu msimu huu ni lazima. Yani Fountain Gate kupanda msimu huu ligi kuu kaka, hakuna wa kutuzuia kaka. Yani hakuna. Yani mimi sijaona kutuzuia. Sana sana wanatuchelewesha tu. Yeah. Shukuru sana na nashukuru sana waandishi wa habari jinsi ambavyo mnaendelea kutupa. Na hata hivyo ni kwa sababu Fountain Gate ina msemaji. Of course ndo timu pekee ambayo ipo championship ina msemaji maarufu, msemaji ambaye watu wengi wanamsikiliza. Nikwambia nitajie na watu wanajua tu Fountain Gate, labda JKT Tanzania kidogo. Kwa hiyo timu nyingine zinapata maarufu zikicheza na sisi kwa sababu msemaji kidogo watu tunawasukuma sukuma.
Tukiachana na Fountain Gate tuje katika timu yako ya rohoni, ya moyoni uliozaliwa nayo, Simba Sports Club.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Leo wamecheza katika dimba la Mkapa hapa na mechi dhidi ya Namungo mmeshinda goli 1-0.
Ndio.
Matokeo haya kwenu nyinyi kama mashabiki wa Simba yana maana gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu. Mchezo ulikuwa mgumu. Alhamdulillah, tumeondoka na alama tatu, lakini kikubwa zaidi bado wimbo wetu tutaendelea kuuimba na mpaka pale. Binafsi mimi hapa ni mimi nimejivika hilo joho. Kama watatokea mwimba chorus huko, mwimba verse, mimi nishaanzisha ile gurudumu. Tunaomba uongozi wetu, swala ni lile lile. Mimi nimesema nitaongea tukishinda, nitaongea tukifungwa. Nimesema hivi, swala letu la kuhitaji mabadiliko ya kikosi ndani ya Simba Sports Club tunahitaji ndani ya dirisha dogo. Haijalishi timu itakuwa kwenye hali gani, lakini kikubwa zaidi tunachokizungumza ni kuhitaji mabadiliko ya kikosi ndani ya timu ya Simba. Kuna wachezaji ni lazima tukubali kwamba wamefanya kazi kubwa ndani ya Simba, sasa wakati wao umefika, watupishe sisi tusonge mbele. Hilo ndio jambo ambalo ni la muhimu zaidi.
Ukizungumza mabadiliko tayari jana Simba Sports Club wameanza kumtangaza kocha wa magolikipa Zakaria mwenye CV kubwa kwa jinsi ilivyotajwa, amefundisha Wydad Casablanca, amepita pale Uarabuni, amepita Ufaransa.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwako wewe hii imekupa picha gani?
Picha ni kwamba wimbo umesikilizwa na unaendelea kusikilizwa. Unajua mtu anaweza kasikiliza wimbo lakini asitaki action. Sasa viongozi wanaosikiliza wimbo wetu wa kuhitaji mabadiliko kwenye kikosi, alafu pia wanachukua action. Hilo ni wapongeze, lakini bado tunahitaji mabadiliko makubwa sana. Tunahitaji Simba ituletee watu kweli kweli dirisha dogo. Dirisha dogo linakwenda kufunguliwa hili. Tunahitaji Simba itusajilie mastreka wawili hata watatu, hela si ipo. Wewe kaka, mzigo wa bilioni 26 tena ndani ya dirisha dogo. Nyie tupeni bilioni 3 tu, tusifanye mambo yetu, tufanyieni mambo yetu. Yaani zile bilioni 26 wao watenge bilioni 3, sisi watuletee watu wetu tunaowataka sisi. Leteni playmaker pale. Chama yupo, lakini Chama kuna mambo kama haya, amefungiwa, ameumwa, amepata labda matatizo na nini, mambo ni mengi. Umeelewa? Tunahitaji Shabalala ongezewe mwenzie pale. Umeelewa? Tunahitaji Simba ile anotoka moto anoingia moto. Umeelewa? Hatuhitaji Simba ambayo alokuwa benchi anaogopa, yani alokuwa ndani hata yani alokuwa benchi atamani kumuona alokuwa ndani anaumia. Sio, umenielewa? In short, yani short and clear. Sisi tulikuwa na Simba ambayo ni kikosi kipana, ile Simba kina Luis Jose Miquissone, Simba fulani hivi ambayo anaingia moto anatoka. Tukubali msimu huu ama ndani ya huu nusu msimu ambao tumecheza, Simba hatuna kikosi kipana.
Umenielewa? Tunakipataje kikosi kipana? Lazima viongozi wakubali kutia fedha. Fedha sipo. Sisi tunavaa nani Mbeti, tunavaa Mbeti imeingiza hela. Umenielewa? Wekeni hela. Shida iko wapi? Wekeni hela, tuleteni watu, alafu nyinyi sasa viongozi endeleeni kurelax. Sisi tunachota, unajua watu hawajui. Sisi mashabiki tunatoka huko, tunatoka sehemu mbalimbali, watu wanatumia gharama zao na nini. Leo hii kaka, Simba akishinda, Simba akiingiza bilioni 26, Simba akiingiza bilioni 1.4 makundi klabu bingwa, hakuna hata shabiki hata mmoja anapata hata shilingi 100. Unajua mshahara wa shabiki ni nini? Ni matokeo mazuri ya timu yake. Ni kuiona timu yake inafikia malengo ambayo umejiwekea. Tumejiwekea malengo ya nusu finali, tumejiwekea malengo ya kutoa ubingwa msimu huu, tumejiwekea malengo ya kutoa FA msimu huu, tumejiwekea malengo ya kuingia nusu finali klabu bingwa msimu huu. Sasa kwa nini hatutaki kuleta watu ambao watafikisha kwenye malengo? Watu ambao tupo nao wana uwezo, lakini watuongeze watu wengine. Ifikie mahali viongozi wajue kwamba kuna watu wamefanya sana kazi ndani ya klabu, ni wachezaji wamefanya kazi sana ndani ya klabu, wametumikia klabu vyema, tunawashukuru kwa mchango wao. Kuwapa pia safari ya go ahead sio mbaya. Kuna wachezaji lazima wakubali kutupisha, walete watu wengine. Kuna wachezaji kaka wamesajiliwa ambao wao ni maprofessional, hawachezi, wako kwenye mbao ndefu tu ile. Umeelewa? Kwa hiyo tunaomba uongozi utusikie kwa namna moja ama nyingine. Haya ni mawazo yetu na ni kwa nia njema sana ya klabu yetu. Tunataka klabu ifikie malengo yake. Tunafikaje hatuna watu? Tunafikaje? Mbeti tunavaa sisi. Tumeingia hatua ya robo ya makundi klabu bingwa, tuna bilioni 1.4. Ina maana hela sipo. Sisi hatutaki hela nyingi kwenye usajili. Tuwekeni hata bilioni 2. Hizo nyingine zikaanzisha ujenzi wa uwanja. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachokitaka, wimbo ni ule ule. Viongozi wakubali kutufanyia mabadiliko ya kikosi ndani ya dirisha dogo. Mabadiliko haya hayahitaji mwisho wa msimu kaka. Dirisha hili dogo kaka. Hizi habari za kuambiwa mchezaji fulani hajakuwa kwenye mipango yetu, dirisha dogo sisi hatutaki kusikia. Tunachotaka, tunamtaka Manzoki weka hapa. Tunamtaka sijui mshambuliaji weka hapa. Tunataka kiungo mnyumbulikaji weka hapa. Pesa ipo, mpira si pesa. Bilioni 26 iongee basi.
Kwa malalamiko haya yaliyoanza mapema na milio hii iliyoanza kusikika mapema, Je, kuna uwezekano wa klabu ya soka Simba mkaweza kurudisha kombe lenu la ubingwa wa ligi kuu ambalo msimu uliopita mlipoteza na kombe la FA?
Haya sio malalamiko. Kaka. Kwanza mimi ni kutengue kidogo hapo. Sisi hatulalamiki. Sisi tunatoa mawazo. Kuna tofauti ya kulalamika. Wale wanaolalamikaga ni wale wanaosema ametuita sisi wale makomando, ametuita sisi wala miogo, sisi wala miogo. Sisi hatulalamiki. Sisi tunatoa mawazo yetu, mawazo ambayo yatachambuliwa. Haya wataona yanatufaa, haya hayatufai. Haya ni mawazo, sio malalamiko. Mawazo yetu tunauomba uongozi, dirisha dogo itufanyie mabadiliko ya kikosi, ituletee watu. Kwani mimi nikisema tunaomba uongozi utuletee mshambuliaji nimelalamika? Tunaomba uongozi tutafutie mbadala wa Shabalala nimelalamika. Mbadala wa Chama nimelalamika. Ni mawazo yangu, sisi hatulalamiki. Sisi tunaongea mawazo yetu. Tunajua dirisha dogo linakuja na hapa ndipo viongozi wetu wanatakiwa tuonyeshe ile nguvu ya bilioni 26 inafanyaje nguvu. Tunaamini kabisa uongozi wetu ni sikivu, uongozi wetu unaelewa, tunaamini hili ambalo tunalizungumzia watalifanyia kazi. Na tunaomba wasikilize huu wimbo vizuri tu na wateke action.
Lakini baadhi ya mashabiki ambao nyinyi mnajiita maarufu na mashabiki wenye followers wengi Instagram, mmekuja na jambo lenu la kugoma wengine kuja uwanjani. Hii je, unahisi kwako wewe ni njia sahihi ambayo baadhi ya mashabiki hao wameamua kuichukua?
Sasa hao kidogo kuna ushabiki wao kuna mashaka. Sisi kaka, unajua kwenye timu kila mtu ana jukumu lake. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunakuja uwanjani. Wachezaji jukumu lao ni kuhakikisha wanatupa matokeo mazuri. Viongozi jukumu lao ni kuhakikisha wanajibika kwenye kila kitu ambacho kipo kwenye management na timu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi hapa hii Simba hata ikifungwa 7, kama kwa mfano leo tungefungwa 7, Jumamosi ungeniona hapa. Si ni jukumu langu kuja? Unielewa? Ni jukumu langu kuja. Kwa hata ingefungwa, ingefanywa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, mimi ningekuja kwa sababu ni jukumu langu. Uzuri si mashabiki tunatimiza sana wajibu wetu. Vizuri tu, vizuri tu, yani vizuri kabisa. Tunatimiza sana wajibu wetu. Kwa hiyo tunaomba pia uongozi utimize wajibu wao, watuletee watu kweli kweli. Sisi tunataka nusu finali ya klabu bingwa. Tunafikaje huko? Wakubali kwamba msimu huu tumeteleza kwenye baadhi ya sajili ambazo tumefanya.
Lakini hizo hizo sajili zilizofanyika mlikuwa mnazishangilia mwanzoni.
Yaani kweli usajili ni kamari kaka. Usajili ni kamari. Kuna kufeli na kufaulu.
Umeelewa? Unaona kabisa kuna sajili zimefanyika. Inawezekana mchezaji sehemu ambayo alikuwa anacheza alikuwa kwa vizuri, lakini amekuja Simba, hiyo ipo inatokea, ipo.
Hata Ulaya ipo.
Umeelewa? Mchezaji anatoka mwangalie Ronaldo.
Kafeli Coutinho, kafeli
Umeelewa? Ameenda sehemu fulani amefeli, amekuja huko hivyo. Yaani maisha yako hivyo ya mpira. Lakini kikubwa tukianza kuangalia kwamba nani amefeli, nani hajafeli, wala haisaidii. Tunachokubali ni kwamba tunaomba tu viongozi tuione nguvu ya bilioni 26, tuione nguvu ya bilioni 1.4, basi hicho ndio ambacho tunakitaka sisi, wala hatuna mengi. Yaani kaka, huu wimbo utaimbwa mpaka viongozi mpaka pale ambapo watakubali kusikiliza huu wimbo. Na uzuri ni kwamba wameshaanza kusikiliza, wameleta kocha wa makipa. Tena bado kocha wa fitness. Tunamtaka naye ashuke hapa. Umeelewa? Wachezaji sometimes unaweza kumlaumu yule Kibu Denis, lakini unaweza kukuta Kibu Denis hana utimamu wa mwili. Umeelewa? Hana utimamu wa mwili. Mpira ukicheza lazima uwe na utimamu wa mwili kwa kama mchezaji. Kwa hiyo ifike mahali haya mawazo yetu inawezekana sio mawazo mazuri sana, lakini wapambue pambue, kutakuwa tu kuna kawazo fulani hivi ambako kanaweza kuleta tija kwenye klabu bwana. Yaani mawazo yote haya niongee pumba tu ndugu yangu kweli. Asante sana.